Naibu Rais Rigathi Gachagua amefichua nia ya serikali ya kuwaondoa maafisa wa polisi wanaolinda majengo ya serikali na kuwapa vijana wa NYS majukumu hayo. Akizungumza hapa Nairobi, Gachagua alisema kuwa hatua hiyo itatoa nafasi kwa maafisa wa utawala wanaolinda majengo hayo kuungana na wenzao katika shughuli za kupambana na wahalifu hasa katika maeneo ya kaskazini na vile vile bonde la Ufa.
Ni katika hafla ya ufunguzi wa mwaka huu wa Nation Huawei Job Fair katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alitoa tangazo ambalo huenda likatikisa idara ya polisi wa utawala. Gachagua akifichua pendekezo la kuwaondoa maafisa wanaolinda majengo ya serikali maeneo ya mijini na badala yake kuwatwika jukumu hilo mahafala wa shirika la huduma kwa vijana nchini NYS.
We want to have a discussion with government ministries and parastatals and other state corporations to have a concrete plan on how to remove our officers from the security forces to go and deal with crime. And we can have NYS personnel man those offices at a fee.
Gachagua akidokeza kuwa hatua hiyo inanuiwa kutoa ajira kwa vijana hao wa NYS.
Fight bandits, we want them to go and fight criminals, we want them to go and deal with the eradication of crime. And the NYS personnel, because they are disciplined, they can do most of the work in terms of controlling people coming in and out of buildings.
Kulingana na Gachagua, wazo hilo limekuwepo kwa muda mrefu katika shoroba za serikali bila ya kutekelezwa.
But we want to have a conversation about payment. We don't want them to offer a free service so that that money can be invested within the service.
Maafisa wa NYS wameonekana kutumika na serikali katika kudhibiti halaiki ya watu wakati wa hafla za kitaifa katika kipindi cha uchaguzi mkuu na ulinzi wa taasisi mbalimbali kama shirika la reli na lile la feri na hata mamlaka ya ushuru nchini KRA. Hata hivyo, baadhi ya wadadisi wanadai kuwa huenda hatua hiyo ikapunguza viwango vya usalama katika ofisi muhimu za serikali. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.